Chama kwenye mkutano wake mkuu uliwaagizeni viongozi Zanzibar kujiondoa kwenye umoja wa kitaifa ikiwa yale makubaliano baina ya Maalim na Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi ikiwa hayakukamilika. Na wewe kutuambia kwamba siku ya pili baada ya kufika tu Zanzibar mliandika barua kwa rais wote wawili wa Muungano na wa Zanzibar kutaka kufanya hivyo, lakini wakakuahidi kwa mwanasubira watafanya hivyo. Mheshimiwa, lala kuku lala lala kwa CCM kwa ACT si ya leo, si ya muda mfupi. Mheshimiwa, katika yote maovu yaliyofanyika katika uchaguzi, yote yalizaliwa na tume ya uchaguzi, ndio sababisha yote ya kupigwa, kuvunjwa, kuuliwa na kama hayo. Je, mheshimiwa, katika mliokubaliana tume ya uchaguzi ilikuwemo, mna msimamo gani au mtatuambiaje kuhusu hilo kwa muda huu uliobakia? Hakuna, naona hakuna dalili inaonekana kwamba hilo mzee atalikubali, na hiyo ndio chakalau kubwa la kuchukua serikali. Utatuambiaje mheshimiwa makamu, kuwekwa kwenye serikali na bado tume ipo ile ile, watuambiaje? Au mshiriki kwenye mauaji na nyie? Asante sana.
Nimeona kwamba kuna mambo yanayosababisha. Jambo la kwanza, mheshimiwa, ni kura ya mapema. Hii inasababisha hii. Jambo la pili ni nguvu za dola, na jambo la tatu ni kwamba tume. Mambo hayo matatu mimi nahisi ndio yanayosababisha kuporwa ushindi wetu, mimi binafsi, kwa sababu watu hupigwa wakati wa chaguzi, wakauliwa wengine, wengine wakati ulemavu. Tume kama hatukufanywa hivyo, ikifika kule ina maamuzi ya peke yake kwamba mwenyekiti wa tume haingiliwi. Kura ya mapema watu wanajipigia wanavyotaka, mmoja yazatia kura 100, mmoja 20, mmoja 50, ili mradi washinde, lakini Mwenyezi Mungu awe pamoja nao. Sasa nakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi huu utakaokuja, atakayekuwa hai akaenda akapiga, je, kuhusu masuala hayo wampa matumaini gani?
Wa kwamba kama GNU inaendeshwa hivi, sisi chama chetu kitatoka katika GNU. Nyie mnataka tubaki? Kwa mambo yanavyokwenda hivi, mnataka tubaki? Sasa kwa sababu tukibaki tunaonesha kama mambo yanakwenda sawa, au sivyo? Tukasema haya tuyanyooshe, nchi hii ina nafasi ya kwenda mbele, nchi hii inaweza ikasimama, kila mtu akapata neema. Mwenyezi Mungu katujalia neema za kutosha katika nchi hii. Linalokosekana ni uongozi wa kusimamia neema hii, kila mtu akaipata. Sasa leo tumekwenda wenzetu tokea Maalim yupo, kapeleka akaahidiwa tutayatekeleza. Mimi tokea nimeingia kazi kubwa ndio ifanya na wenzangu ni hiyo, turekebishe hili, turekebishe hili, andika hili, kaa kikao. Ndio kazi yetu tumekuwa tukiifanya. Tumeiambia dunia nzima hali inavyokwenda, na dunia kila asubuhi inatuuliza vipi, hajatengenea? Tunaambia bado. Naambia naam, bado. Kwa hivyo tulichosema, tumewaambia wenzetu, chama chetu kimetoa uamuzi kwamba kama haya hayakurekebishwa, msingi wa sisi kuingia kwenye GNU haukuwekwa sawa, hayakutekelezwa, na sasa hatuwezi kukaa tena tukazungumza. Sasa wenzetu kama wanataka ni kutekeleza, kama hawataki sisi tutatoka, sisi hatumo, ili haya ambayo tumeyapambania ndani ya GNU tuje tuyapambanie nje ya GNU. Tunaamini kwamba tuna uwezo wa kuyapambania kwa umadhubuti zaidi nje ya GNU vile vile. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukiwemo ndani huku watu wanadhani mambo yanakwenda. Meulizwa pale, na nyie mnataka mje mshiriki kuua, sisi hatumo. Adhana Allahu min dhalik. Mungu atuepushe na hilo. Madhumuni yetu, nia yetu ni haya kuyaweka, na moja katika jambo tuliloliweka wazi, kama wanataka tuendelee, Moja ni suala la vyeti vya kuzaliwa lishughulikiwe likae sawa haraka inavyowezekana, gharama ziondolewe, kila mtu mwenye haki apate cheti. La pili tumewaambia kama ambavyo mtu kahesabiwa nyumba kwa nyumba, kafatwa nyumbani, na kila mtu serikali ina uwezo kwa kupitia hawa hawa mashehe kuhakikisha kila mtu apata zana ID. Lazima kuwe na operation maalum kuhakikisha kila mtu ana zana ID na gharama ziondolewe. Jambo la tatu la msingi tulilowaambia wenzetu kwamba ni lazima huu ujinga wa kura ya siku mbili lazima uondoke. Huu sisi hatukubali kwa sababu ndio mzizi wa fitna. Haya tumesema lazima yatekelezwe. Yapo tunaweza kujadiliana, lakini sio hayo. Lakini jingine kubwa la msingi ni kuhusiana na sekretarieti ya tume na mfumo mzima wa kuendesha uchaguzi. Sasa huu mfumo wa kuendesha uchaguzi tumesema ni jambo tunaweza tukakaa tukajadiliana tuurekebishe vipi. Lakini haya mambo manne haya hayana mjadala, haya hayana tena muda kuzungumza, tumeshazungumza vya kutosha. Tumefahamiana. Kwa hivyo wale waliouliza habari ya ZEC, majibu ndio hayo. Hatukuyapata ndani ya GNU, tutayatafuta nje ya GNU. Tumekwenda kwa wenzetu, wametuambia tupeni muda na sisi tujipange kuyatekeleza haya. Ungwana ni kuambia sawa, lakini muda maana yake sio mpaka mnapopenda wenyewe. Tuna muda wetu na sisi ukifika tutasema hamuoneshi dalili ya kwamba mnakusudia kutekeleza. Kwa hivyo hayo mimi niseme kwamba ni mambo ambayo tunayashughulikia kama sehemu ya haya mazungumzo au ya tuliyopeleka kuhusiana na suala la GNU.